One of the people wamekuwa wakimake headlines lately ni Azziad, eh? So Azziad Nasenya alirespond about paying back money she owes to friends, and alafu akasema that she was not funding her lifestyle.
Okay.
Unajua, so yes, yuko na madeni, but hakuwa na fund any lifestyle. So wewe hiyo story ya Azziad uko naionagaje?
Kitu ya kwanza, I think Kenyans have a habit, and I'm sorry for saying this, of inaitagwa ni yeah, sensationalize everything.
Sensationalize. Yes. Yes.
So kitu ikitengenezwa hivi, bloggers kuna vile wao huanguka nayo, inakaa ni kama, I'm not saying she does not have debts. I'm not saying,
Yeye mwenyewe ameadmit yuko na debts, eh? Yes.
because I do not know her and I've never interacted with her. But I think I saw someone on TikTok saying that she had been mentioned there and she had never lent her money.
Yes. Oh, okay.
I get. So I feel like maybe alikuwa na deni ya msee mmoja ama wasee wawili, then huo msee akaamua, ah, unilipi, acha nikuonyeshe, siwe ni public figure, nitakupeleka mbio. So I hope watasort hiyo story yao, but also I think hao mainfluencer wanakuwaga na pressure sana, in the sense that there's this expectation of we ni celebrity, fai kuishi wapi, fai kuishi wapi. Sasa kama, acha nikupe example na mimi, time yenye after hii scandal, bro, mambo ilinipeleka mbio, finances zangu zikago to the gutter.
Yes.
Kuna SQ5 nikauza.
Yeah. Oh, okay.
Hiyo ni Audi.
Lawyer fees.
Azizi consultancy nini nini.
A consultancy.
Azizizi nasema
Bro,
uliuza ndio upay lawyer fees ama?
plus sasa unajua pia kuget grounding after hiyo scandal ilikuwa a bit tricky.
Okay.
I have rent, I have school fees, I have a child, I am paying black tax because I take care of my parents.
Yes.
As in, mi ni kijiji mzima. Mi ukiniona tu hivi unajua kuna watu, kuna line.
An institution.
Inaningojea tu. Wote ni mi wanategemea.
Yes.
So unapata finances zangu hiyo time zikaenda mbaya. So and then sasa unfortunately nimejulikana. Una get? So una feel kuna hiyo stigma ya mazee natembea. Ni ngori.
Na mi si governor.
Na we, ni Ai, that was good.
Yeah.
So unapata I moved from there nikaenda Zima. Maisha ilikuwa imenipiga.
Oh, ukatoka wapi? Ulitoka wapi ukaenda Zima?
Nitoka Garden Estate nikaenda Zima.
Oh.
Hata Zima sasa ikakataa.
Life ilikuwa inakuzima tu.
Hata Zima ikakataa, bro. Kuna watu wengi sana hizo area wameniona. Haya, Zima ikakataa, nikaenda Ruiru mzee. Sasa after Ruiru, after kukaa Ruiru sasa nilikaa Ruiru kaa 3 months, place inaitwa kwa Cairo. Life huko
What?
Okay.
ilikuwa kwa Cairo, life ilikuwa affordable huko.
Okay. Damn.
And Caro,
But sasa unaona hiyo stigma ya Azziad ni amefanya nikaleta hii story. Tulikuwa na kwa news nini, buda unafanya nini, nibaie keg nini, vitu mingi.
Yaani by keg. Tunaambia uoni ithagro niko kwa shida man.
Vitu uoni hata mimi na niko kwa shida.
if you're next to a keg bar, then you are doing bad.
Yeah. Yeah.
But I don't drink at all anyway.
Yeah.
But sasa una get hiyo pressure ya wase, buda, maisha imekutandika. So ka wewe si mse uko strong, but sasa unajua vitu ka hizo mimi haziwezi nishtua bro. Ushaingia inda unatishwa eti juu unaishi kwa Cairo, huwezi tishwa na vitu kama hizo. But sasa mademu wako, pata mademu wako weak, oh I'm poor, I'm big on TikTok, oh my God, inaanza kumsumbua.
Najua madem wako na pressure.
But sasa mse kaa wewe sahi, hata sahi wewe bora tu una dishi na uko na place ya kulala, siko tu sawa.
Yeah.
So mi nikajipick from Ruiru sasa. Na vile nilishoot nilitoka hapo nikaenda Runda.
Yeah. Oh, saizi uko Runda?
Oh.
Yeah.
Oh, we be living in our
Are you? You guy, are you
Big is big, bro.
tan, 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 tan,
for are you? You yeah.
Big is big.
tan, tan, tan. Okay.
Haitakagi mchezo.
Alafu, so ukiwa Zima, uko unatembea pia na suit hivi?
Si time yenye ni necessary. Kwani sasa kama tuseme niko na court nini, sitaenda hapo nikikaakaa nini, mabloga wanipige, nitapiga luku. Na hiyo time nilikuwa natoka hadi na manzi yangu. Alafu sasa niko na manzi hiyo time manzi, de mwenye hata imejulikana in public, manzi yangu ni mzungu bro. Wa
Yeah.
nimeparara. Wewe wacha.
Kwani, so,
So mostly inakuwaga tu I think hiyo pressure ya social media, alafu vitu zingine zinakuwaga tu. Aya, tuseme kama mimi sasa ile gari na drive, kuna msee ataniona naye aseme, ama boys wanafanya nini. So unajua Nikitaka kuiba huyo msee itakuwa very easy.
Kwani unaendesha gari gani?
Juu
Since we bring up, acha tuulize.
nasema hata hiyo si important. Nasema mimi since hiyo scandal hakuna gari ilinipea access pia to big people.
Okay.
So hata nikitaka kushow up na Range nitakuja tu nayo, kwani utajua si yangu. But sasa pia kuna beauty ya ownership.
Yes.
Taka unaendesha Vitz ni yako.
Yeah.
So msee akiona, okay, tuseme tu gari naendesha ni German.
Okay.
Msee akiona atakuwa na perspective ya huyu boys ako na pesa, unatoa pesa wapi? Ama influencer mwingine, influencer akiona kuwa like, kama BRIAN MWENDA ako na hizi vitu, mbona mimi nisikuwe nazo? Anaanza kuiba wasi.
Yes.
Umeget?
Yeah.
Ama hata ukiwa in that position, tuseme uko na gari bigi, wasi watakuwa wanakuuliza tu, show us your ways. Si unajua hiyo tabia wasi kusema, hey, tuonyeshe mahali do inatoka. Unaanza kuuzia wasi masignal za forex, nini nini.
Yeah.
Watu wanaanza kuuza mashamba.
Yeah.
Unaanza sasa mapresha zingine. So unapata, but sitaki kujudge Azziad juu unaweza pata maybe alikuwa na mzazi ana deal na kitu kubwa. Juu si amesema yeye si lifestyle yake alikuwa na fund.
Yeah.
Plus unapata ukiwa famous vitu mingi sana unagetigi for free. So unaweza fikiria udem anapanda first class ananiomba 100K. Kwani mi ni ng'ombe ama yeye hajui kutumia pesa? But unapata ako na deal na KQ. Una get?
Yes.
Ama ako na deal na kampuni ya kutravel. So unapata uko na access to all of these things but liquid hauna.
Yeah, I understand. But kuna picha moja ile Nairobi Gossip walitumia, na hii picha moja ilinikumbusha kitu mse fulani kwa niambia aliambiwa na msana wake kwa hizi airlines za Kenya. So za chiki Azziad iko peke yake, imeandikwa "I do not borrow to fund my lifestyle." So iko nikaa iko peke yake kwa ndege na amepigwa picha. So kile mse alikuwa ananiambia, na sisemi this is the case with Azziad, but alikuwa ananiambia like some of the ma socialites wa hapa Kenya, kila uduni, kila mtu akishashuka ndege ndiye anaitishaga. That's why unanotice wakipigwa picha huwaga peke yao.
Hakuna passengers.
Unaangalia hauoni other passengers, ni juu uko solo, unachapwa picha uko pale umechapa striped suit.
But hiyo ni kitu rahisi sana. Bro, si hata mi nishaipigwa picha, mbona sasa nikudanganye?
Ulikuwa first class?
But hata sikuipost. Sasa sahii nikaamua kuset, sinaiekelea tu, but sijailipa first class. Na hiyo kitu yote ilitoka juu huyo attendant alinotice like, you have a nice cologne. Nikamwambia anajua si cologne, akaniambia nilikuwa nataka ujue nimekunotice.
Yeah.
Nikamwambia ah, si basi hata tupige picha. So akitaka tupige selfie nikaona tuko first class. Nikamwambia na sinaweza kaa hapa ufanya mambo yako.
Utese.
Utese. So hiyo kitu ningekuwa eti niko na hiyo psyche ya kuonyesha wase mi nimeomoka. Nice and easy, but I didn't spend anything, nothing. Yeah.
Hiyo ni Tom Ford bado.
Gani?
Hiyo cologne bado.
Ah, hizi za town.
Yeah. So
Ana hiyo siku ilikuwa hiyo juu ndo ilikuwa imeanza kurudi. Sina kwambia hata siku hata na bro, nilikuwa napanda matatu. Navaa mask mazi. But hata ukivaa mask nikaa kuna mse hata wasi wataka huyu ni ule, huyu ni ule,
Hii ndevu ina stick out.
But I think ni vile
huyu ni ule boys.
'Cause mimi ningekuwa nakuchomea, tungekuwa ati tunaishi na wewe zima. Wakili.
So kwani nafikiria watakuita lawyer wetu.
Yeah.
Ndugu yangu inaku. But sasa Mungu tu ana bless, niko na limited neighbors.
Yeah. So kila try ku understand ni ume nini, ume hit rock bottom, si ndio?
Ouch.
So ume hit rock bottom, umesema wacha tuende step by step. Scandal ikibreak uko wapi? Una stay wapi? Umesema Redwood.
Garden Estate. Sasa Garden Estate na Redwood ni nearly. Redwood iko hapo nyuma ya USIU. So kuna hii inaitwa New Garden Estate Road hapo.
Okay. So uko hapo ni Garden Estate Road. Kakanuka ukaenda Zima.
Zima mbio fast.
So hii keja ilikuwa inatoshanaje? Hii keja ulikuwa naishi at Garden Estate?
Before Garden Estate ilikuwa tu bedroom mbili.
Bedroom mbili, unapay ngapi hiyo time?
I think walipa 70.
Oh, 70. Ukaenda Zima kulipa ngapi?
12.
Alafu kakakataa. Ukaenda Ruiru kulipa ngapi?
Bro, kakakataa bro.
Ruiru ukaenda kulipa ngapi?
Nilienda nikatafuta tu, I think I moved to, it was super tiny, very tiny house.
Yeah, like a bed sitter.
Nilikuwa nalipa do mi hutumia siku hizi hata na fuel.
Yeah.
But hiyo do haikuwa bro, haikuwa.
Yes. So hiyo ni bed sitter fulani ama?
Bed sita tu.
Alafu ni deal gani ikakam ikahappen ndio ukatoka from Ruiru to Runda? 'Cause I know they yeah.
So si ati nilibuy house, ina rent pia. So Ile kitu ili happen, hii scandal ili introduce to so many, to different characters. Kapatana na wase wa crypto. So unapataga kama mi sikuwa najua kutrade before hii story. Kapatana na boys wangu, kuna mbogi ya mabeshte zangu tu wa Meru walinitafuta, unachiki vile wase kutafuta juu najulikana. So wanaishi Tatu City. Tukajuana nini, nikaanza kuambia kuna vitu nataka kudu but sina do. Wakaanza kuniambia, "Ah, tunaweza kupea accounts za writing, vitu kama hizo, we unatafuta writers." So accounts wanauzia wase kama 150, mi wananiambia, "We tu utatusort do ikianza kukam." Niko na maboys kaa watatu tu, wase wamenijenga sana. Plus pia saa msee kaa Sonko nilikuwa na feel nasikia, "Ai, mazee, huyu msee amenisaidia, so hata nikiwa kwa ngori sitaki kumwambia." Una get? Juu kuna ile, as a man you have to stand up for yourself.
Yes.
So pia ikafika place nikamwambia, "Cheki bosi, mambo haijaenda fiti." Akaniambia, "Sasa ungeni show." So pia akaanza kunipeaga mabiashara nini nini. Ah, then kama miezi 2 nikakuwa nishatoka kwa hiyo pit.
Okay. So kile nataka kuunderstand ni biz gani? Ni biz gani?
Aya, kitu ya kwanza, watu wengi sana wana reaching out to me sasa about legal assistance.
Yes.
So pia kuna hiyo broker. Umeget? Nikaona, ah, unajua kitambo pia nilikuwa naogopa, niko like, wase walisikia wakijua pia napea mawakili kazi pia wananichotea,
Yes.
Italeta pressure. So pia nilikuwa naogopa vitu kaa hizo. Then nika link up pia na beshte yangu anakuaga wealth manager, anamanagiaga wase wealth, anatengenezea wase trust. Then nikadiscover, oh God, kumbe hata I need any kind of certification ndio utengenezee msee trust.
Yes.
Unafollow tu, nikaa vile msee anaapplyaga mtu visa ya kwenda US. Bora tu una ensure client anafollow hizo procedure za kutengeneza trust, vitu kaa hizo. Kama kuna mahali wakili ako needed, unamgetia, una get? And then unapata kuregistia msee trust. Unajua trust ni kama will, eh? Sisemi will ya I W I L L, will ile ya mguu, ya venye assets zako zitakuwa zinajioperate hata kama hauyuko. Pia kuna wase wako in marriages na wataki kuweka vitu zikuwe subject to matrimonial property in case wa divorce. So unapata msee anataka kubuy assets but hataki zikuwe, in case of anything, hataki ziwai kuwa split. Si anatengeneza trust, inakuwa vitu zake ni zake but si zake, zinaoniwa na trust.
Yes.
So kuregistia msee trust, unapata the minimum amount mnalipisha msee ni tuseme between 10 to 15K USD.
Okay. Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah. Tulikuwa tushasema okay.
Eh.
Shit.
Okay, because mi nafikiria sasa you're trying to register 100 per month za shilingi.
No. Nakwambia hata ukiregister trust moja, plus pia i happen within a month. Ni procedure, ni kitu ina take time. Umeget? So pia huu boys wa hiyo anafanya wealth management akanisaidia pia, nikakuwa na nikajua kucreate offshore structures za wasee. As in, bro, mi si danda sana. Jo ina present yago kaa mi ni msee, hey, hii ni ng'ombe nini.
Zizi watu wasineniki
No,
Bro, mimi
inasema his voice beyond his years. Sasa si shida inakuwaga ni si inakuwaga ni ulishinda kesi bila kwenda chuo. So I don't think anyone associates you with dumbness.
So unapata wase kama mimi naweza hata sasa unapata hata ku create a trust in an offshore jurisdiction inalipa more.
Okay.
Umeget? Juu pia hata si politicians pekee, kuna wase mabombe sana hii town, but anataka aweke pesa yake safe place yenye hata tuseme maybe kutakuwa na scandal, EACC haiwezi kujia hiyo vitu juu si zake na hata ziko Kenya. Unaget? So it's something that is completely legal, but hau need ati certification sana eti, na kama kuna jurisdictions zina need certifications, una avoid hizo. Naambia msee kama tuseme most private British jurisdictions, akina Virgin Islands, hizo vitu zote.
Chazi. Yeah.
Yeah.
So unapata unaweza tengenezea wasee structures za mabiashara, na sitaki kusema juu kuna wasee wanasema gani shell companies, but if tunakuwa real, mingi ziko hivo.
Yes.
Una get? But pia kutengenezea wasee vitu kaa hizo, bro, haulipwi thao 10.
Okay.
Juu msee pia anataka ku take that kind of a safeguard Ni msee ako ready kurisk kuweka kumitigate risk ya pesa yake kupotea. So pia anaensure akulipi pesa kidogo ndio usikuwe na akili ya kumuiba.
Oh, okay. Na nini, so hiyo keja nini, si lazima ikuwe ni expe ya Runda saizi?
Na manage.
Nachezea mangapi?
Mungu anasaidia.
Nataka kujua, unajua pia si tuko na dreams. Unajua Ian uishi karibu na Runda.
But sasa unajua
Nataka kuishi Runda jo. So Runda hiyo ni mangapi?
Kuna place mi najisunda tu.
uzuri wa hii si ati mi nataka kustay Runda maybe for like a year and a half. Then nijenge kwangu.
So nataka kuunderstand, rent inachezea kangapi hivi?
Niache. One kitu.
One kitu, alafu inakuja hiyo ni how big? One bedroom, two bedroom bado?
Azi two, but iko na inaitagwa aje ya staff quarter hii.
SQ. So ni apartment.
Sio. Zi. Ni ya msee tu ako na nyumba anaishi nje.
Uko ina.
So si tukafanya deal then ananirentisha.
Oh, so naishi kwa nini, so own compound and everything. That's good.
So mostly unapata pia unajua ukiishi place fiti inakupea privacy in the sense that hata ukitoka hapo na vest hakuna msee anakurekod anapeleka kwa Edgar.
Yes. Kuna kuwaga na hiyo. Ndio hizi zetu zile uza kwa tu na hangodha hivi alafu shapigwa picha ja. Pale ja.
Umeweka huko Mwafrika suffering.
Unajua hizi zetu waga ni zile bado tuna hangodha nje. Unajua au joga utajua how successful you are.
But sasa unajua ukiwa pia bachelor hizi vitu zinakuwaga. Unatafuta tu msee anakuja anakusafishia hao once a week ama twice.
Yes. Alafu sasa nini, of course during the court case, tukigo back to the court case, you ended up vile umesema meeting very interesting people. So Sonko bado mnaongea ama muongei?